Waladhaba bilmaghfira, na wakanunua adhabu kuliko msamaha. Hawakutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao wakanunua adhabu kuliko msamaha uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, fama asbarahum ala nar, je, wana uvumilivu gani katika moto? Nani ana ushujaa? Nani ana ushujaa wa kuweza kuukimbia moto? Tuanze mapema hapa kukimbia habari za motoni. Tuanze kabisa hapa tukimbilie peponi. Kuna watu wakifufuliwa tu wanaelekea peponi moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tuanze mfano hapa wa kuikimbilia pepo. Vipi utaikimbilia pepo? Unaanzia hapa kuikimbilia pepo, na kama moto waukimbilia hapa. Ukitaka kutoka motoni utoke hapa. Pana dalili zote zipo za motoni, za peponi zote ziko hapa. Ukitaka kutoka motoni toka hapa, sio ukataka kutoka huko. Subutu. Dalili za kutaka kwenda peponi, fafiru ila Allah. Watu wanaambiwa kimbilieni kwenda kwa Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah. Wakati mwingine anasema Mwenyezi Mungu, fastabiqul khairat, kimbilieni mambo ya kheri. Hapo ndiyo dalili ya kwamba wewe unataka ukifufuliwa tu uende katika hisabu nzuri, ukifufuliwa tu upewe kitabu kwa mkono wa kulia. Subhanallah, Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hayo. Umechukua pesa kwa mkono wa kulia za dola, pesa za kigeni, pesa za nchi yako, pesa za nchi mbalimbali, umechukua kwa mkono wa kulia. Leo kitabu cha Allah unakwenda pewa kwa mkono wa kushoto. Hatari iliyoje hii! Subhanallah. Umekamata vingi kwa mkono wa kulia, kitabu Allah anakupa cha matendo yako wewe na mimi, wakamata kwa mkono wa kushoto. Iweje leo tutakamata vitabu vyetu kwa mkono wa kushoto? Iko siku jua kama hatukujitayarisha tukawa wazuri. Vaa pete, vaa dhahabu, chukua chochote unachochukua, tia saini mkono wako wa kulia. Iko siku utakamata kitabu kwa mkono wa shoto. MKAMATE mpenzi wako kwa mkono wa kulia, ukamkamata ukamchumu vizuri, ukamwambia nakupenda, na vikofi vidogo vidogo kwa mkono wako wa kulia, na mkono wa kushoto unabimba bimba hivi. Lakini jua iko siku utakamata kitabu chako kwa mkono wa kushoto.